6. Kwanza sisi kwenye hizi live zetu tumevunja rekodi, ndio live zilizosikilizwa na watu wengi duniani. Achilieni eti kwamba TikTok live iliyosikilizwa na watu wengi duniani ni live ya majenzi. Nimeisahau tarehe. Ndio live iliyosikilizwa na watu wengi duniani, sio sifanyi masiara, sichekeshi, duniani. Live iliyounganishwa na sehemu karibu 4, watu karibu 60,000 70,000 walisikiliza kwa wakati mmoja, tukiongozwa na bunge letu lililokuwa linasikilizwa na watu 8,000 siku hiyo. Tukaenda kwa Nuruvasi na akaunganisha na Instagram, tukaunganishwa kwa nani, kwa Maria Space, tukaunganishwa Clubhouse. Tulikuwa watu karibu 40,000 wanasikiliza kwa wakati mmoja. Na bado zile live zingine sijazisema siku hiyo, zilikuwa na zenyewe zipo zinakula madini, kwa sababu siku zile tulikuwa wa moto, tulikuwa wa moto, wa moto kweli kweli, tulikuwa wa moto, wa moto kama ile Madrid ya kipindi cha kina Benzema na kina Vinicius Junior. Acha hii ya sasa hivi, tulikuwa wa moto, nadhani mliona. Kwa hiyo sasa hawa wanaokuja eti kataa maandamano, hebu tuwapuuze, tusiwaongee. Yaani sisi hao saizi kushindana nao kwenye kublokiana tu basi, kwenye hoja tuachane nao, tushindane nao kwa wao, si kwenye kubloki bloki ile ma account, tushindane nao hapo. Kwa sababu gani? Live zetu zina watu wengi sana. Yaani ukiikuta live ya majenzi na watu wachache ni kuanzia 150 kuendelea, lakini live zao mpaka zina watu 13. Leo nimeenda kuikuta ina watu 13 na nimekaa pale makusudi kwa muda wa saa zima, wakiongezeka wanakuwa 15, wanapungua tena wawili. Yaani host, ungekuwa unayajua yale ma emoji ya kuzomea ningekwambia piga. Kuna lile linapigaga, yani ile limeandikwa kwamba mjinga. Lipo likinanda fulani la wajinga linapigaga ten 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 ten. Yaani limeandikwa kabisa pale lijinga hilo limlio la wajinga limo humo. Hawajatuacha hao TikTok, wametuwekea limlio la wajinga limo. Upo hujaupata tu, unapigaga hivi ten, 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 ten. Umeandikwa kabisa. Huu hapo. Umeandikwa. Umeandikwa kabisa. Umo hii milio wametuwekea mpaka ya majinga mabumunda kama hivyo. Mimi siwezi kuwaacha hao kwa sababu wanatukera sana, wanatukera. Sisi tuliochaguana hapa jamani, sisi tumechaguana, hii ni mipango ya Mungu. Hata kama kila mtu anaabudu dini yake, lakini huu ni mpango wa Mungu sisi mpaka kuchaguana hapa. Kwa sababu dunia yote inatutazama sisi, kila kitu. Mpaka humo CCM kuna wengine wanatupigia simu. Au wanajeshi kila siku wanatupigia simu. Mbona siku hizi mmepunguza punguza spidi? Mmepunguza spidi wapi yanatubloki? Hatujapunguza. Wanajeshi tena wanapiga misimu kila siku. Mbona siku hizi bana tulikuwa tuna furaha sana. Nikamwambia lakini angalia tumepatana hapa juzi, tumerekebisha mambo, yameanza kukasirika tena. Saizi yani yamekasirika. Yani ukiwa na roho mbaya ina shida. Kuna shida ukiwa na roho mbaya. Yani tumepatana tu, saizi zimekuwa kero. Saizi kila anayekuja hapa tunaongea vizuri, tunakaa yani ni raha tu saizi sisi tuna burudani kabisa. Sema ndio yamenuna kweli kweli. Yani saizi yamevimba kweli kweli, eti na wenyewe wameanzisha eti kuwafundisha Gen Z namna maisha ya CCM inavyowapa maisha. Eti na wenyewe wameanzisha eti saizi eti tusiwasakame sana na sisi tuwafundishe jamaa eti vijana namna ya maisha yanayotolewa na CCM. Hivi kuna kijana kumfundisha kweli maisha yanayotolewa na CCM? Sasa nawaambia kijana anayefundishwa maisha na CCM ni kama ifuatavyo: kuuza maji, kutembeza maji, kuziba beseni, kutembeza laini za simu, kunoa visu, wadada kuuza miogo mibichi, kutembeza matango. Madada sasa hivi madada wengine sasa hizi kuna ingua na ingua tu kwenye eti mtu wa kuchekesha, hao wasanii wa kuchekesha, unamkuta dada na heshima zake eti na yeye eti anaenda pale kuajiriwa na hao wanaochekesha, wakina Mwanya, akina nani.
Hizi ndio ajira wanazotengeneza CCM. Hivi wewe unakubali kwenda kuajiriwa na Mwanya? Unaajiriwa na sina kina Benado? Hivi hizi ni ajira au ni umaskini na upumbavu unaotengenezwa na CCM? Kuna mabinti warembo kweli kweli wameajiriwa na kina Mwanya, sijui wakina nani au wanaofanya maigizo. Hizi ndio ajira eti zinatengenezwa na CCM. Hebu fikirieni, hebu waangalieni wale mabinti wanaoambiwa katakata viuno na wale wakina Mwanya. Hivi hii nyie mnaionaje? Hii ni aibu kubwa kweli kwa serikali yetu. Hakuna ajira. Ukiona serikali inasema tajiri, kijana tajiri ni anayemiliki bodaboda, yani hapo ndio mtajiona ni wajinga. Ndio maana wana challenge, kuna mawazo yetu wanayapinga eti kwamba eti nchi yetu utajiri ulionao haiwezi kampa mtu hata hela bure. Inao uwezo. Tunaweza tukaanza tu hata na watu wa umri mkubwa. Tunaweza. Hivi tukiwaambia hao vijana kwamba nchi yetu inatajwa ni ya sita kwa madini duniani. Hiyo zingatia duniani. Kwa nini tunashindwa kuwalipa wazee hata hela za bure hao wa miaka 70 70 na ngapi? Tunashindwa hata kujenga mabanda ya vijana hao wazee wao wanakaa wanahudumiwa bure. Hiyo na yenyewe inahitaji nani? Hiyo na yenyewe inahitaji akili. Tunashindwa. Wazee wanakaa wanaombaomba tu humo njiani hela, wanaombaomba mara hivi wanateleza wanaanguka. Utakuta mzee wamepanga foleni wanagawiwa kilo za mchele mchele tu siku za Ijumaa au siku zingine makanisani. Aibu tu. Akati Angela Kizinga na bilioni 16 kaziweka benki tu hazifanyi kazi. Wakina waziri si waziri Masauni wale walikuwa wanaonyeshwa na Mange wana mabilioni yametulia tu. Abduli ana bilioni 4 zimetulia tu. Alafu mnakuja kutuambia hapa yenyewe hayo ya kwenye grupu la pili yanaogopa kuchambua kitu kama hiki. Hey, umwambie kuchambua hela za Angela Kizinga ataogopa kweli kweli. Kwani tunaogopa? Tunaogopa kwa sababu tumeshajenga uoga kwenye nchi yetu. Sasa kama huyo ana bilioni 16 kazitoa wapi? Na wakati risiti zinaonyesha kabisa pale, Mange Kimambi anaonyesha kabisa nini na nini. Kwa nini tusihoji sisi kama Watanzania? Angalieni bunge la kina Sugu, mimi siku hizi naonaona vipande vinapita tu, walikuwa wanahoji tu, wakina Tundu Lissu walikuwa wanahoji tu, na hamna aliyekuwa anapiga. Lakini kwa sasa hivi eti mtu ukioji tu umetekwa, unauliwa, umetekwa, unauliwa. Mtawateka wangapi? Hebu na nyie nendeni mkajadili hayo, sio kuwa mnakuja kutublock live zetu tu mna block. Nendeni mkajadili, kwa nini tunaowatetea wanateka? Ninawaachia swali nyie ambao mnasema tunakataa maandamano, nendeni mkawaulize watu wenu, kwa nini mnateka watu wakati mnasema kwamba tunataka amani? Hebu nendeni mkawahoji watu wenu, alafu mtuletee majibu. Kuna waziri mpaka saizi katekwa, si nini kesi yake hataki kuisema ni nini. Waziri alikuwa anaitwa si Mwemba si nani, yupo polisi humu, kwa sababu serikali yetu inajiamlia tu kukamata mtu. Mlimkamata Heche siku 21, hamna kosa, sisi wananchi wote tuliona alikuwa anaenda tu kwenye mazishi. Mnazuia mpaka watu kwenda kuzika. Hebu jadilini nyewe mnaojadili akataa maandamano, nendeni mjadili, mtuletee hapa maswala, kwa nini tunaowatetea wanateka? Hebu fanyeni siku moja discussion ya hivyo kwamba kwa nini tunaowatetea wanazidi kuteka. Hilo tunawashauri. Swala la sisi tunaongea mnatuteka isiwe sababu. Tuna mahakama, wapelekwe polisi wajibu mahakamani, sio mkawateke. Hiyo tunawaachieni nyie ambao mnakuja kutusumbua hapa. Kama mnataka nini chale, msitublock. Msitublock kama mtuogopi, msitublock. Kwa nini mnatublock? Mmeblock vijana wote humu kwenye mtandao. Kwa nini mnatuogopa kiasi hicho? Sisi tuna matatizo gani? Sisi yani mpaka jana tumefundishwa kublock hapa. Jana tumefundishwa, wengine tunakaa kwenye maTikTok mamiaka na mamiaka hatujui neno kublock. Jana tumefundishwa hapa na Kinangosha na dada mmoja hivi. Saizi mimi nimejua kublock. Jana na mimi nimejitahidi, nimepiga piga viblock na mimi nimependa, na mimi nimeendaenda kule kuripoti. Na mimi nimejua kuripoti. Haijambo saizi nimejua kuripoti. Jana nimeripoti mara 10. Kwa hiyo saizi na sisi tufundishane kuripoti kwa sababu wao wanatuumiza. Tufundishane kuripoti. Tupo 650.
Na sisi tufundishane kuripoti. Hatuwezekani sisi tunaumizwa tu. Kwenye hili nitakuwa na mimi nitaunga mkono kwa sababu na mimi nimeshajua kuripoti. Kwa hiyo sasa hizi tutashirikiana wote, tutaambiana kabisa. Tukiona mtu anashushwa, tukiona live ina nini, tutakuwa tunapunguza watu. Tuko 600, 300, hebu nendeni baada ya dakika 10 rudini huku. 300 nendeni kule mkaripoti kila mtu mara 12 12, alafu mrudi huku baada ya nusu saa mtu apigwe chini. Na sisi tutaanzisha hii kampeni. Tulikuwa hatuijui. Mlikuwa mnatufanyia sisi kwa sababu sisi tuna haki, tunaongea pointi nzuri, tunawaumiza kwenye vichwa vyenu kwa sababu tunaongea mambo mazuri, tunaongea watu waliokufa ni kadhaa, tunaongea aliyeshiriki kuua ni huyu, tunaongea yani tuko vizuri kwenye upangaji wa hoja sisi. Tatizo hamtaki kupangua hoja. Mna hoja zenu kuteka, kuua, eti tukapige familia yake. Hilo mimi ndio linaniacha hoi. Yaani mnaenda kupiga hata watu ambao hawahusiki. Hilo ndio mimi na yenyewe linanichanganya na huwa nacheka mpaka nakucheka. Serikali eti nasema serikali inaojali haki. Anyway, nimepewa kuongea hapa. Mimi nitafunga maiki, lakini hoja yangu ya point hasa kubwa ambayo tumeambiwa tujadili kuhusu hiyo ya tarehe 24. Mimi ninachoshauri tutokeni wengi, alafu watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Hii iwe ndio slogan yetu. Tusitaje kabisa silaha kwenye hizi live. Na waombeni sana. Tusitaje silaha kabisa. Wanarekodi haya mambo alafu wanatumia kama kigezo cha kwamba sisi ni majambazi, sisi hatutaki amani, tunataka kwenda kukatakata watu. Wanasahau wenyewe walimpiga Mdude, wakamwaga madamu pole pole, tulivyoona madamu. Mzee Ali Kibao wakaondoka na kichwa kabisa. Soka tukuona, lakini tunaona mahakamani, tuliona kwa Lissu watu wanakula vipigo, wao wanasahau. Lakini sasa kwa sababu wao ndo wana makali, sisi twendeni taratibu. Siku ambayo na sisi tutakuja kuongea itafika tu. Lakini sasa hivi kama hivyo twendeni na hiyo tu kwamba watakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Tusitoke kama mamburula, wala tusikubali kile kipande cha kwenye Biblia kile atakaye kupiga sijui umgeuzie kibao sijui cha nini, au ile sijui ukipigwa si 7 mara 70. Toa huo ujinga. Hakuna cha 7 mara 70. Hakuna cha 7 mara 70. Hiyo tuachane nayo. Alafu kingine ninawashauri. Nawashauri. Hii ni kama nashauri. Kama hapa kwenye hii live yetu kuna watu mnasali kwa Mwamposa. Kuna watu mnasali kwa Mwamposa, au kuna Waislamu mnasalishwa na shehe mkuu wa Dar es Salaam. Hebu muwatafakari vizuri hao wanaowasalisheni. Ni afadhali ukute anasalisha mtu mwingine usali pale, au uvizie yule akitoka kwenye msikiti ukute mtu mwingine, au yuo Mwamposa. Hivi mnaosalishwa na wale kweli mnaenda kusali au mnaenda kutafuta unafiki? Kwa sababu ataongozaje ibada mtu ni mnafiki? Hili na lenyewe lifanyieni kazi sana. Kama tunataka kuparalyze, tuparalyze mpaka kwenye kiroho, sababu tusikubali kupelekwa kishetani shetani. Tuparalyze mpaka huko. Tusikubali wale wote wachungaji wanao support kwenye uuaji, tuwakataeni, tusiende kwenye nani yao.
Kaka Sama.
Sasa kama watu mnajazana kule kwa kudanganywa, mnafeli. Kwa sababu sijawahi kuona mchungaji ana mabodyguard alafu yeye anawaambia kanyageni maji mtalindwa na Mungu. Yeye ana mabodyguard, yeye anawaambia kanyageni maji. Yeye ana magari ya kifahari, yeye anawaambia salini na kukesha zitaanguka. Sitaki mimi madini ya hivyo, sikubali, msikubali. Na wale wanaokuja unahubiri amani, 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 neno haki wameliacha. Kataeni. Uislamu maana yake haki. Yaani neno Uislamu maana yake kuja haki. Sasa kwa nini wanaikimbia wale masheubwabwa?
Tukataeni yote hayo. Hao wote wanatumwa na CCM ili kuwatoa kwenye reli. Sisi saizi kwa sababu tumesimama vizuri, hatujayumbishwa mpaka dakika hii, hatujatoka kwenye reli. Sisi bado tuna maombolezo, na haya maombolezo hatujamalizi mpaka katiba itoke. Ikitoka katiba tunashusha matanga. Ikitoka katiba tunashusha matanga, ndio tunafanya sasa kuwaombea marehemu wetu, tunashusha matanga siku ya katiba inatoka. Tusikubali huu msiba ututoke kwenye vinywa vyetu, tukaeni nao. Tukaeni nao kila siku, tuongelee maiti zilizosagwa kwenye maviwanda ya simenti, maiti zilizofukuliwa zikakimbizwa, maiti yani sisi tutadili nazo tu. Mavideo yale tuzidi kuweka weka weka kila kukicha, weka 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 weka. Msiba tuwe nao mpaka tupate katiba. Okay, nishafungua kikao, tunaanza sasa mambo yetu ya dakika dakika.
Asante. Naomba nianze kaka Sama, alafu waambie watu wanifollow kaka Sama.
Okay. Nani anataka kuanza? Tram, unataka kuanza wewe?
Nianze kaka Sama.
Okay. Okay, okay, okay.
Eh.
Okay, sasa lakini leo nitafanya kitu kimoja.
Ah, mimi kaka Sama
Mimi huwa na aibu sana mtu akishafika kwenye chorus kumkatisha siwezi. Leo naweka mtu wa time, naweka timekeeper ili hizi lawama nizikwepe. Nitachagua timekeeper. Nani ambaye nani hapa afungue mic ambaye atakuwepo muda wote, nani ambaye anajua hawezi kushuka?
Mimi hapa kaka Sama.
Nipo, nipo sana.
Okay, basi timekeeper utakuwa wewe.
Sasa na wasiwasi. Nipo.
Okay, yupo Damwana, yupo na Gen Z. Okay. Basi tutampa huyu Damwana. We Gen Z sababu mtoa nondo. Ni dakika tatu tatu. Ni dakika tatu tatu, mtu akimaliza anastopishwa. Lakini sasa kumstopisha huko kwenye chorus ni mbaya, ila ikibaki dakika moja kumaliza unamkumbusha tu, unampa taarifa ili tusimkatishe wakati amefikia nini. Ikibaki dakika moja unampa taarifa ili ile dakika moja anakuwa ameshajua mwenyewe. Okay, karibuni. Mimi nazima mic.
Asante kaka Sama. Kwanza naomba kaka Sama waambie watu wanifollow kwa sababu nimebakisha tu watu 150 peke yake. Na hapa tuko watu 700. Watu wamebaki tu 150 kaka Sama. Yeah.
Nani Trump?
Trump mwenyewe ni mimi hata natumia tu dakika 2.
Naombeni mumfollow Trump jamani, naombeni mumfollow Trump, amepoteza akaunti yake. Hii ni akaunti yake mpya, naombeni mumfollow kwa sababu akaunti zenyewe zimekuwa kidogo za kuhamasisha maandamano. Kwa hiyo naombeni tafadhali mfollow ni kila mtu hapa tafadhali. Follow kila mtu na mtap tap kwa wingi na mtume makopa, naombeni tafadhali live iwe stable.
Eh.
Aya, tunaanza na nani sasa hivi? Nani anaanza kutoa nondo? Tunaanza na Tanzania
Dada Mwana, kuna message ya Jikomani kwa kaka Sama. Kaka Sama, Jikoman anakutafuta inbox, amesema eti soma inbox yako.
Ah, Jiko man kweli tumepotezana naye. Yupo hapo chini?
Chini hapa alikuwa muda mrefu ameandika message.
Okay. Basi tupige nondo kama watu wawili watatu hivi afu tutampandisha. Huyo ndo msanii wetu tunayemtegemea kwenye live yetu. Ah, basi haina tatizo. Basi tuendelee na nondo. Kama watu watatu hivi tutampandisha atuimbie nyimbo moja ya mapambano afu tutaendelea. Nadhani mnamkumbuka.
Hata pia mimi ni msanii mchipukizi nijae. Kwa hivyo pia mtakuwa mnanikumbuka pia. Najaribu sana kuimba imba lakini bado sijaingia studio.
Okay. Okay, basi tuendelee.
Lazima tuwe na wasanii wetu majenzi bwana, ndio.
Naomba Kaka Sama, naomba aendelee mwingine. Mi naomba tu watu wanifollow, bado akaunti yangu haijafikisha followers 1000. Naomba watu waendelee kunifollow. One love, nimekuja kwa jina la Elizabeth.
Okay, basi umesha basi jamani, mfollow huyo ni One Love.
Okay, sawa. Mimi la kuzungumza ni kwamba tujitahidini kwa wamoja, tarehe 24 kwa 25 tutokeni kwa wingi, na yule aliotoa taarifa ya kwamba tuandike, kuna watu taarifa hawapati, pachorwe kama kuta sijui za kampuni za nini.
Oh,
Hilo wazo kiupande wangu nahisi sio zuri, kwa sababu unaweza kuonekana unachora, mtu akakushika akakwambia unamharibia sehemu yake.
Jambo la kufanya, tutafuteni hata karatasi za kawaida za madaftari. Mtu kweli kama ana lengo la kutaka kusambaza ujumbe, atafute tu karatasi za madaftari aandike kwamba tarehe 24 wazee, vijana, wanawake na watoto sote tunatakiwa tutoke kwa ajili ya kugomboa nchi yetu. Basi unavichukua vikaratasi kama ni 100, 200, hata ukiingia kwenye daladala unafanya kama umesahau mzigo wako, unaviwacha hapo hapo, atakuja mtu ataona, atafungua.
Nani? Kabusi, Kabusi subiri. Kabusi subiri. Moderator, hebu piga nyundo huyo jicho la Mungu. Kama ni wakwetu atatutafuta inbox. Sipendi mimi watu wa kijingajinga wanaoandikaga hivi. Mpe mtu mwenye taarifa. Yaani huyu yani psychology tu kwa sisi ambao tunajua kutumia D2. Tandika nyundo huyu amejiita jicho la Mungu. Moderator kama upo hapo. Huyu anajiita jicho la Mungu, tandika nyundo.
Simuoni, simuoni hapa
Hao wanakuwa
Tayari nimeshamtoa tayari.
Oh, okay, endelea.
Kaka Sama,
Okay.
Na
brother Sama,
Jingine, yani tunaweza tukaacha hata kwenye daladala, unaandika hivyo
moja.
hebu
vikaratasi, unaenda sokoni, unafanya kama umesahau mzigo wako sokoni.
Kabusi Kabusi Kabusi, naona kuna nani C6 sio anataka na taarifa.
Naam.
C6 unasemaje?
Mimi na taarifa yangu moja, alafu pia kwanza kabla sijaenda kwenye taarifa, huyu jamaa mlompiga block hapa anaitwa Jicho la Mungu, ni mwenzetu, sema jinsi alivyowakilisha tu sentence, labda huenda kuna namna fulani hivi amekosea, kwa sababu nilivyoandika hapa chini kwamba na
Si ndio na mimi nimemwambia atatutafuta. Sasa tutaarifa.
mumfungueni jamani, namuombea
Sasa sisi maake mayuv CCM ndo yanaandikaga hivyo ili atutoe kwenye reli. Kwa hiyo mjitahidi jamani, mwe mnaandika sentensi zinazoendana na mlengo wetu. Hizi za kuwa mnatulazimisha eti msikilizeni kwanza mwenye taarifa, ndio hapo tunapokwamia sisi sasa, tunatolewa kwenye reli. Kwa hiyo basi mtoe block nani mliompiga. Ehe. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje nani C6?
mtoe tu na taarifa kwanza. Mimi kwanza na taarifa moja ambayo ni muhimu sana ndugu zanguni. Hii mbungi tunayoipiga hapa Tanzania ni mbungi ambayo inatakiwa hakuna mtu wa kurudi nyuma, lakini tunaumia sana tunapopata watu wa kutufelisha, alafu watu ambao tunaowaamini. Naenda kwenye taarifa yangu kusema hivi kwamba hatuna grupu lolote lile huku TikTok. Kuna watu wameadiwa kwenye grupu, alafu unalala tu unaamka asubuhi unajikuta wewe kwenye grupu. Huyo jamaa ni askari. Hatuhitaji grupu na hakuna mtu ambaye kwenye grupu lolote lile. Hatuna grupu lolote lile. Tutakutana TikTok, tutamaliza mambo yetu TikTok. Kama kutakuwa na kingine platform yote itakayojitokeza tutatoa taarifa. Lakini mambo ya kuingia kwenye grupu, hatuna grupu. Huyo jamaa amekuja hapa tumemwamini, lakini amefungua grupu, alafu ameingiza watu kwenye grupu bila kupenda. Hicho kitu hakipo. Hatuna grupu.
Ni nani huyo?
Nimalize kwa
Ni nani? Nani? Na anaitwa nani?
anajiita anajiita si New Tanzania.
Samahani, tumesha solve hiyo mchana, tumeshamwambia afute hilo group. Asante.
Ni nani anaitwa?
Kuna watu mpaka sasa hivi wanajizungumzia.
Mimi mbona
Nimetoka kwenye live fulani
Kuna watu
mimi sijamjua ni
hapa. Anajiita New Tanzania.
watatu mtu huyu mgeni, sijui alikuwa katumwa yule.
nani? Ni nani? Ni nani?
Anajiita New Tanzania.
Aliniadi mpaka mimi jina lake tu simkumbuki.
Naye kazipata wapi? Kazipata wapi namba zenu?
So namba katuadi kwenye nani TikTok, so kwenye simu.
Yaani grupu la TikTok.
Anaitwa nani huyo?
Anajiita Hasta la Victory. Hasta la Victory.
Ukimuuliza Trump anamjua, Trump anamjua.
Anajiita Hasta la Victory.
Nishaliona hilo jina, si kama lile jina aliyokuwaga nalipenda polepole. After the victory si ni nini siempre.
Ndio
Nishamuonaona huyo. Anyway, basi mpuuzeni tu kwa sababu mmeshamjua, basi tuachane naye. Tuendelee na nani? Tuendelee na Kabusi hapo, alafu twende, alafu baadaye utaingia C6. Kabusi, karibu.
Namalizia tu ile taarifa ya kupeleka,
Kwa hiyo mimi natoka kidogo naenda kusoma hiyo message. Ala, wewe endelea, endelea Kabusi. Mimi alafu mtanipandisha nikasome hiyo.
namalizia tu ile taarifa ya kufikisha ujumbe kwa wale ambao hawana simu kubwa.
Okay, sawa.
Tuandikeni tu vipeperushi kwa mikono. Tunaandika, mtu unakwenda unaenda sokoni, unafanya kama umesahau mzigo wako, vikifunguliwa vipeperushi pale lazima watu watachukua, watasoma. Umekwenda kwenye daladala, umekwenda kwenye kituo cha daladala, unafanya unasubiria daladala, unasahau mzigo wako chini pale, watu wanafungua, ni vipeperushi vitasambaa, watu watapata. Kwa hiyo tufikisheni ujumbe kwa njia hizo, sio kwa kuchora nyumba za watu au kwa kuchora kuta za kampuni na nini. Mtu utakuja kufikwa na mtihani ambao hukutegemea kwa muda huo, ili muda wa kutaka kugomboa nchi ukaanza sasa tuanze kukufuatilia wewe kwa kugomboa wewe ulikopelekwa, kwa jambo ambalo Tumekwenda kulitafuta makusudi. Tusijaribu kuchokoza watu na tusijaribu kuchokozwa na wala tusijaribu kuchokozeka pia. Kwa hiyo Rehema, njia za kufikisha zipo nyingi, sio lazima kuandika kwenye kuta za sehemu yoyote. Jengine, tuweni makini tu, tarehe 24 na 25 tutokeni kwa wingi, wazee, vijana, wanawake na watoto, sote tujitahidini tuliopo mkoa wa Dar es Salaam, walioko mbali ambao watakuja kusaidia nguvu Dar es Salaam ni vizuri zaidi, na wale walioko mikoa mingine iwe ni ziada tu, lakini mkoa ambao unahitaji nguvu sana na watu wengi ni mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ndo mkoa ambao upo na lengo husika ambalo tunalihitaji. Ndio wenye Ikulu, ndio wenye hizo UN, sijui ndio wenye bandari, ndio wenye kuzalisha mambo mengi kiufupi ya nchi yapo mkoa wa Dar es Salaam. Na hata serikali ipo mkoa wa Dar es Salaam, ingawa imehamia Dodoma, lakini bado kitovu ni mkoa wa Dar es Salaam, na ndo mkoa wenye watu wengi na ndo mkoa ambao tunahitaji kwa wingi kuwepo hapo. Kwa hiyo tujitahidini sana, kwa wale ambao watakuwepo sehemu za mbali huko, kufika ni muhimu. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Kwenye upelekaji wa taarifa ni kuandika tu vijikaratasi kwa peni za kawaida. Mtu anunue tu daftari la 1000 atapata karatasi hata 100, mda atachana chana tu, utaandika jamani, tunahamasisha 1 2 3, basi ujumbe unafika. Kwa la kwangu ni hilo, na tuweni tu makini sana na hao watu ambao wanatunga katika magrupu ya pembeni. Mtu ukiliona hilo grupu unajitoa tu, unamwacha peke yake. Maisha yote jibu la mjinga ni kumkalia kimya. Ingawa sisi alipokuja hapa tumemwambia enda akatoe hilo group lake. Mimi asubuhi nilikuwepo na cheki asubuhi naamka ndo nakutana na ma message, kikubwa nimeliblock nikatoka. Kwa hiyo watu akitoka yeye mwenyewe atajiona ni mjinga, kama katumwa hatolipata lile ambalo alilotumiwa. Kwa hiyo na tuweni makini sana jamani, hizi siku zilizobaki ni siku za hatari pia kwetu sisi ambao tupo katika mkoa wa Dar es Salaam. Tujitahidini sana kuhamasishana kwa wingi na tutokeni kwa wingi, na tusije tukapeana namba za simu. Mtu asitaka kufuata private, humjui, akakwambia mimi mwenzako niko mkoa fulani, naomba namba ya simu, ukatoa namba ya simu. Na kama mtu atafata private, ni bora mtu atumie namba za simu za nje kwenye WhatsApp yake. Ni bora atumie, kama mtu ana ndugu yake yuko nje, amwambie bwana, nitafutie line ya nje niweze kuunga WhatsApp yangu. Watu wengi sana tumepewa hizo line, na kwenye WhatsApp tunatumia line za nchi tofauti. Wengine tunatumia za Marekani, wengine tunatumia za Uingereza, wengine tumepewa za nchi fulani, na kuna mtu maalum anatoa sana hizo line. Kwa hiyo yoyote ambaye yupo Tanzania na atafatwa na watu ana lengo la kutoa namba yake ya simu, kwa mfano asitoe namba ya simu ya Tanzania. Ni bora mtu kama ana ndugu yake yuko nchi yoyote atafutiwe line ya nchi nyingine aweke kwenye WhatsApp yake, kwa sababu tunakuwa tunapeana namba za simu na hatujuani. Mtu asijakatoa namba yake ya Tanzania jamani, hilo ndo la kwangu na tahadhari hiyo. Kwa hiyo na mtu ukimtafuta kwa namba ya nje akikuuliza upo nje, mwambie ndo niko nje, basi unamvunja nguvu pia kama ni mtu mwenye lengo baya. Kwa hiyo jamani, ndo hivyo, la kwangu ni hilo, na kwenda kuwasalimia hao waliopangwa kusalimiwa ni jambo zuri, na tutokeni kwa wingi kwenda kusali hiyo tarehe 24. Hata Waislamu pia twendeni, kwa sababu lengo letu sisi sio kwenda kukesha, sio kwenda kwenye kanisa kama Wakristo, hapana. Tunakwenda kwenye kanisa kwenye kusali sikukuu ya Christmas kwa lengo la kumtoa Samia Suluhu Hassan ndani ya serikali ya mapinduzi, yeye na genge lake. Sisi Tanzania mpaka sasa hatuna rais, hatuna makamu wa rais, hatuna waziri, hatuna wabunge. Hao ni watu wamejichagua wenyewe, wamejiweka wenyewe, wanajijua wenyewe. Sisi wananchi 85% ama 98% hatuwajui, ni 2% ambazo ni wao wenyewe kama zinafika. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, na anayehitaji laini, kuna watu ambao wako nje, unaweza ukamfuata mtu tu private akakutafutia laini ya nje, ukampa akakugea laini, ukaweka kwenye WhatsApp, khalas.
Asante sana. Mimi namalizia kwa kusema bwana, ndugu zanguni, tarehe 25 mkesha wetu, tutatoka kwenye mkesha, lakini mkesha wetu utafanana na tarehe 29.
Jamani, bebeni sadaka nzuri kwa sababu tutakuwa kwenye mkesha kwenye makanisa. Wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, lazima ufike kwenye mkesha kwa namna yoyote. Lazima tukasifu na kuabudu. Hichi kipindi ambacho tupo kwenye msiba wa ndugu zetu waliopigwa risasi za moto ni kipindi ambacho inabidi tumuombe Mungu sana. Ni kipindi ambacho inabidi tumuombe Mungu sana. Kwa mimi niombe jambo moja ndugu zanguni. Mkesha huu sio mkesha kukosa na hauna ubaguzi. Eti sijui ni Muislamu hutaki kwenda kwenye mkesha. Tutaenda, tutakuwa pale kwa MWAMPOSA. Ile hema lake sio la matofali, ni hema la nani tu, la matubari. Kwa tutakuwa pale tunaisifu na kuabudu, tunakula keki na ametangaza kwamba kutakuwa na chako ni chako. Tunashukuru sana kwa sababu hata kipindi kile huyu mama alivyokuwa amefanya mkutano, tulimuona MWAMPOSA alikuwa pale. Wakati amesema habari za watu kufa nini, kwa nini wazazi wa kuwashauri wale vijana, akapiga makofi. Ina maana amesupport yale mauaji. Sisi tunakwenda kumwomba Mungu, tumwambie Mungu, Bwana Mungu, tumekuja mbele yako. Kipindi cha Christmas tuna jambo letu. MWAMPOSA atatupokea na atatulisha keki ya upako. Tuko tayari pia, tutawasha mishumaa pale kama jinsi tunavyowashaga mishumaa wakati wa keki na tutakula keki. Lakini mkesha huu utakuwa na tofauti. Maana yake mkesha huu hauna sijui ni Wakristo tu. Utachukua watu wote. Na sio kwa MWAMPOSA tu. Kanisa lolote inabidi ufike hapo kwenye mkesha. Utabai koti. Tutakuwa pale kwenye mkesha.
Samani C6 C6 samani.
Naam. Naam.
Mimi naomba jamani, wa Tanzania mlioko hapa tuko kama 700 na pointi, tunaomba kodi ni 29, ni mo 29 ndo kodi. Kodi ni mo 29. Tunaomba tukawasapoti hawa ndugu zetu jamani, hatuendi kwa nia mbaya, tukawasapoti jamani. MWAMPOSA ni baba yetu wa kiroho mwenye ushuhuda, anatakiwa kwenda kutoa. Kama mimi na ushuhuda wangu nitaenda kutoa pale jamani. Pale kuna sadaka aina nyingi tunazotakiwa kwenda kuzitoa kwa MWAMPOSA. Kuna sadaka ya kujiteketeza, kuna sadaka ya kuvuka mwaka, kuna kukata keki, tunatakiwa tutoke. Lakini kumbuka kodi ni mo 29. Kwa hiyo sasa kuna hao ambao tutakao wataja, tunatakiwa tukawape sapoti kubwa mno, tukawape sapoti kubwa mno, tena kwa wingi, tukawape sapoti. Hawa ni baba zetu wa kiroho tunatakiwa tukawape sapoti jamani. Ukitoka nyumbani kwako, kumbuka kodi ni mo 29, yani mo 29 ndo kodi, lakini tunaenda kwa sapoti. Beba sadaka yako kwa wingi. Sadaka ukiwa unaweza kubeba kama ni maziwa lita 5, lita 6, beba beba, tuende nayo pale tukatoe sadaka, tukakanyage mafuta, tukanunue nini, tukanunue maji ya upako na kadhalika. Kuna mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Masanja. Masanja jamani, yule ni mtalii wa Tanzania, yule ni mtalii, tunatakiwa tukamsapoti jamani, apate hela ya kuweka mafuta kwenye pikipiki, tukamsapoti, tumtembelee jamani, tumtembelee. Kuna mwingine anaitwa nani? Kuna mwingine ni ostazi yule. Jamani, tuendeni tukawasapoti. Ndio maana ukiangalia tarehe 24 inaangukia siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi tunaenda kwenye mikesha kwa MWAMPOSA pale. Tena MWAMPOSA ndo sehemu kubwa. Watakaoenda kwa Masanja na sehemu nyingine waende, ila kwa MWAMPOSA sehemu kubwa tutakaenda pale tukamshangaze kabisa kabisa kabisa, naye mwenyewe ajiulize hizi sadaka leo zimetoka wapi. Usisahau kodi ni mo 29. Sisi tunaongea kwa kodi, sisi tunaongea kwa kodi. Usisahau, beba sadaka yako, msapoti baba yetu wa kiroho, msapoti kwa wingi, msapoti, jitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tutakapoenda, ina maana tutakapotoa sadaka zetu, tutatangaza muda wa kutoa sadaka. Tutakapotoa sadaka zetu, hiyo ndo endelevu mpaka yani ukombozi, maana pale kuna sadaka ya ukombozi pia, mpaka ukombozi tuuone, mpaka Mungu ajibu maombi yetu ya sadaka tutakazoenda kuzitoa. Hilo jamani, tulieke vichwani, tulieke vichwani. Tutakaa pale, tutafanya maombi mpaka Mungu ajibu maombi yetu, hiyo tarehe 25. Kwa hiyo jamani, hili ndio la kwangu, nawaomba mtu support.
Alafu pia unasikia surprise. Surprise. Kuna Nandy pia atapiga show, wasanii watapiga show. Tusiache kwa support.
Nimesahau. Jamani, watu wa Arusha tulioko Arusha, kama mimi niko Arusha, naomba tuje tumsapoti Nandy. Jamani, usijitokeze mtu unatoka mkoani unanunua tiketi online.
Kidogo surprise, samahani kidogo, dakika moja tu jamani, tuko hapa.
Kama unajijua kabisa we ni mwenzetu, acha kutuma message za kupotesha. Tusije tuka unakuta mtu umeblokiwa, kumbe we ni mwenzetu, inakuwa ni makosa. Kwa hiyo jamani, tuheshimu live yetu, tusiwe tunaongeongea tu kulopoka. Asante.
Narudia tena, wewe tunayetaka kumsapoti Nandy akafungue duka lingine la iPhone, akafungue duka lingine la iPhone yeye na mpenzi wake, tunaomba usikate tiketi online, usikate tiketi online. Tiketi ni getini, tiketi tunaenda kuikatia getini. Ehe, kwa hiyo naomba jamani muje kwa wingi, lakini kodi ni mo 29. Kwa hiyo tiketi tuje tukate kwa wingi sana, tukate kwa wingi getini, usiende mbali, unatakiwa tiketi uje ukatie getini. Tumkaribishe Nandy. Alafu kingine kuna Mwamposa huyu huyu tarehe 19 kuna na tangazo lake naliona amelitangaza hapa la linaitwa nini? Linaitwa Chako ni Chako. Chako ni Chako. Tunatakiwa tukamtembelee na yeye, tukamtembelee kwenye Chako ni Chako. Usisahau jamani, usisahau kubeba sadaka. Sadaka ni muhimu, sadaka ni muhimu, usiache cha sadaka. Sadaka ukiweka kwenye, kwa mfano kama una uwezo wa kubeba maziwa, una uwezo wa kubeba ni maji, kwa sababu sasa hivi maji ni ya shida, beba kwenye dumu, beba kwenye kidumu chako, nenda nayo. Usisahau kubeba yani nini, kiberiti cha kuwashia mishumaa, maana kule kuna mishumaa ya keki. Usisahau jamani. Kwa hiyo tunawaombeni kwa wingi, kwa wingi mjitokeze ili kwenda kusapoti hawa ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu jamani wa Tanzania. Kwa sasa hivi sisi tumeamua kuokoka wa Tanzania, tumeamua kuokoka. Tunampenda Yesu, kwa hiyo tusapoti, tukasali. Msiache kusali, maana kusali ni muhimu, kusali ni muhimu. Hilo ndo la kwangu jamani, kwa nawaomba jamani, tutembee kwa kodi na tukubali kusali. Watanzania tumekubali kuokoka, kumpenda Yesu, tumekubali kwenda kukanyaga mafuta, tumekubali kila kitu. Hilo ndo jambo ambalo la msingi nalopenda niwaambie. Nadhani wengi mtakuwa mmenielewa. Ambaye hujaelewa, omba mwenzako akueleweshe. Hivyo hilo ndo jambo la msingi. Asante.
Mimi nimalizie kwa kusema kwamba amefafanua vizuri, kodi ndio ya Moshi na 9. Na nimalizie kwa kusema kwamba tutakapoenda kwenye huu mkesha, wewe unajua kabisa unataka kununua maziwa yako uende naye pale kwenye mkesha, nunua mapema. Nunua mapema, weka kwenye kidumu, kaa nayo mapema nyumbani kwako, ili siku ukitoka usipate shida. Chukua maziwa yako mapema, manake wenye ng'ombe wanaweza
Na hata ya Kiganda, maana hata ya Kiganda sio mbaya. Hata mgando pia atakunywa, Mwamposa na ndugu zake watakunywa. Akitaka kwenda kumgaia mwenzake kule bibi Msumi huko akamgaie. Hiyo ni fair tu. Kwa hiyo jiandae mapema, jiandae na nini? Jiandae na maziwa yako, jiandae na unaweza ukaenda kununua mafuta ya alizeti, mafuta ya alizeti yanapatikana sana. Unaweza ukaenda kununua mafuta ya alizeti na kadhalika. Hivyo yani msisahau, yani ukitoka nyumbani bila sadaka ni dhambi kubwa. Unatakiwa kwenda kwa sadaka. Tena kuna sadaka aina nyingi, naomba nikutajie baadhi ya sadaka. Kuna sadaka ya kujimaliza, kuna sadaka ya kuvuka mwaka, kuna sadaka ya kukanyaga, kuna kukanyaga mafuta na kadhalika na kadhalika. Jamani, tusisahau hivyo vitu jamani, tutoke navyo kwa wingi, tukatoe sadaka, tukamsapoti ndugu yetu. Jamani, naombeni tukamsapoti baba yetu wa kiroho. Yule ni baba yetu wa kiroho. Tukamsapoti. Na wengine jamani, huku Arusha msisahau kumsapoti Nandy. Kasoro kitu kimoja, sapoti iwe kubwa, kasoro kitu kimoja. Usinunue tiketi online. Tiketi tunakuja kununua getini ili tuwasapoti wakanunue, wakafungue duka lingine. Nadhani mnanielewa. Lakini kodi tunazotembea nazo ni Mo 29. Asanteni.
Mimi ni wachini kusema kwamba jamani, ndugu zanguni, pale kwa Mwamposa lile eneo ni eneo la wananchi, lakini Magufuli ile kesi alivyoipeleka, ilivyoandaliwa kupelekwa mahakamani, hakufikisha malengo yake kuipeleka mahakamani. Huyu mama ndo akaja akammalizia akampa kabisa lile eneo, na ndio maana hata katika kwenye kulifungua lile eneo walikuwepo ndugu Kikwete na Mama Samia, walienda kumsupport kwenye kulifungua. Anyway, tutakwenda kutoa sadaka pale, tutasifu na kuabudu, tutachoma mishumaa pale, tutawasha mishumaa, mishumaa itawaka, tutakula keki ya chako ni chako, unavuka na chako, chako ni chako, manake unavuka na chako. Kwa tutakuwa pale, lakini kopi ni Mo 29. Ndugu zanguni, hujaelewa mwambie ndugu yako. Tutaelewaje pasipo kueleweshana? Lazima tuelewane. Lakini pia nimalizie kwa kusema maziwa yako yanunue vizuri, yake kwenye dumu, Yafiche sehemu. Ukishanunua, maana yake unajua huko tunakoelekea, huenda wenye ng'ombe wakazuiwa kukamua maziwa, kukuuza maziwa. Wenye ng'ombe wanaweza kuambia bwana, wenye ng'ombe msiuze tena maziwa watu. Tuliona hata ile mwezi 29 walikuwa wamefika watu wakasema msiuze tena watu maziwa, si hivi na hivi na hivi. Hii tarehe 9 msiuze tu maziwa, mkiuza tu maziwa wauzeni tu lita 2. Tukasema jamani, mtu unataka kunywa maziwa hata lita 5 lita 10, ukauze maziwa lita 2 kweli? Lakini tuseme kwamba tununue maziwa mapema tukae ndani. Tusiache kununua maziwa. Manake kwanza inapendeza. Hata ukiwa na kidumu kichafu. Kumbuka ni usiku. Utakuwa hata ukipita nacho barabarani, unaweza ukakiweka tu ukapita nacho barabarani pale. Ilifika tu akatuzuia kununua.
Alafu kingine maziwa tutagawa pia maziwa kwa sababu itakuwa ni usiku. Kama mtu utakuwa una uwezo wa kununua maziwa mengi, unamgea na mwenzako, unamgea na mwenzako. Jamani, msisahau jamani, sadaka. Unajua kuna ule mtu unakuta mwenzako hana sadaka. Kama unaenda kanisani unakuta mwenzako hana sadaka, unamfichia mkononi, unamwambia chukua sadaka katoe. Ndio kinachotakiwa kifanyike. Kinachotakiwa kifanyike, tunatoa sadaka, mnampa mwenzako sadaka akatoe. Kama wewe unaona sadaka unao ya kutosha, mtoa hata sadaka kidogo, mpe mwenzako. Gawaneni, tunagawana kidogo na yeye mwenzako akabarikiwe na Mungu. Tusikubali kwamba kula baraka peke yako.
Na kiberiti kuwashia mshumaa pia waazimane kiberiti, mwambie sio shida zao.
Inapendeza. Inapendeza tukiandaa, yani unajua tunataka tufanye jambo ambalo la kukomboa nchi, lakini lazima tumrudie Mungu kwanza. Kwa sababu watu wamekufa, wamepigwa risasi za moto. Tutafanyaje? Tumlilie Mungu, tuombe Mungu, Mungu tusaidie kwenye swala hili. Kwa lazima tarehe 25 kwa namna yoyote lazima tutoke tukasifu na kuabudu. Andaa maziwa yako vizuri, andaa kiberiti chako cha kwenda kuwasha mishumaa, maana yake kutakuwa kuna keki kule.